Taarifa zinasema ya kwamba Simba imemalizana na winga Jonathan Oluku miaka 21 kutoka Sporting Lagos ya Nigeria, ambapo anaweza kutoa nchini muda wowote kuanzia sasa. E bwana, chuma kingine kinaelezwa ya kwamba kinaenda kutua ndani ya Simba. Huyu ni winga wa kushoto na kulia,
Yaani hapa shida kubwa inakujaje?
imeelezwa.
Nikwambie. Kwanza kuna watu wanapenda kupublish maneno. Alafu uongozi wala hana taarifa hizo. Mimi huyu angekuwepo kwenye plan, taarifa zake ningekuwa nazo. Huyu hayupo. Si umeona kama Fei Toto. Fei Toto niliwaambia huyu hayupo kwenye plani. Watu wa Fei Toto wasajili wa Simba. Kumbe sisi wala hatuna mpango naye. Umeona bwana? Pili, huyu jamaa anatokea Kongo. Huyu Mpanzu, si Mpanzu, eh.
Mpanzu.
Watu wamepublish Mpanzu anaingia leo, anaingia leo. Kwa sisi wala hatuna mpango huo. Mpaka akamsingizia mwenyekiti wa bodi wa usajili eti yuko Kongo. Wakati yuko Azam sio anazungumza live bwana.
Kwa unataka useme kwamba huyu mchezaji ambaye anazungumzwa Nigeria, unataka useme kwamba hizi sio taarifa za kweli ndani ya Simba?
Sio za kweli. Simba sasa hivi wachezaji wamebaki kama mmoja au wawili, lakini sio hao. Nitakunongoneza kwamba kina nani ambao na nani.
Kwa faida ya mashabiki wa Battle TV.
Kwa faida nikiwaambia sasa hivi watalipuka. Washabiki mimi sinawajua hawa.
Kivipi?
Nikwambia ni mtu fulani, itakuwa ni shughuli nyingine hiyo. Mimi hapa nisema swala la Kagoma. Watu wakakata Kagoma haiwezi kuja timu kubwa kama Simba, kama unakumbuka ile interview ya kipindi kile. Nikaja nikamwambia bwana kuna mtu kijiri anakuja toka Simba, wasema beki kama haiwezi kucheza Simba. Sasa leo wamekuja hakuja. Na wajua washabiki jinsi walivyo. Ndio maana nakwambiaje? Simba mpaka sasa hivi imebakisha mchezaji mmoja au wawili. Lakini sio hao wanaokuambia wao, sio hao. Wachezaji wengine tofauti.
Bwana
Wachezaji wengine tofauti kabisa.
anacho
Mfano Tira, unamfahamu Tira?
Tira
Ni beki wa Aseki, yule Tolu.
Anton Tabita
Ya, anaitwa Tira.
ambaye kwa sasa hivi katimkia Singida Black Stars, lakini ulitupanga kwamba anakuja Simba yule.
Yule tulikuwa kwenye plani naye. Umeona bana? Dakika ya mwisho tukaamua kuachana naye. Unajua tena kwenye usajili mchezaji unaweza kuongea naye mpaka mwisho afu baadaye mkaghairi. Umeona bana? Wachezaji wengi unaweza kuongea nao mwisho mkaghairi. Kwa hiyo Simba Sports Club imebakisha wachezaji kama wawili au mmoja. Mmoja au wawili. Lakini bado watu wanashauriana. Unajua usajili ni usajili. Unaweza kusajili kusema ah, huyu bwana atafaa pale, tumwache tuchukue mwingine. Kuna mwingine mpaka anasajiliwa, anatolewa kwa mkopo. Inatokea hiyo. Yaani mnasajili mchezaji, mnapata mchezaji mwingine, yule tena mnamtoa kwa mkopo, hata Simba hajawahi kucheza. Hiyo ndio mambo ya usajili. Usajili una mambo mengi. Kwa hiyo tusubiri mpaka mwisho jinsi itakavyokuwa. Lakini habari njema ni kwamba wachezaji walioko Ismailia Egypt ni moto wa kuotea mbali. Hiyo ndio habari njema hiyo.
Wanakwambia
Washabiki wa Simba wajue kwamba wana hazina. Mbaya zaidi, Yanga Afrika wajipange tarehe 8 mbali.
ubaya ubwela.
Nakwambia tarehe 8 sio mbali. Si wiki tatu zijazo tu. Wiki tatu tu nne.
Msemaji anakwambia ubaya ubwela.
Tuwahukumu vizuri pale Taifa, maisha mengine yaendelee. Na kwa sababu wao wanaondoka na matokeo. Angalia sasa. Vurugu kubwa inatokea kwa sababu watu wanaondoka na nini? Na matokeo. Wao wanaondoka na matokeo, sisi tunakuonyesha vitendo. Hii ndio raha iliyoje. Alafu tutawafunga wakiwa full.
Nilikuwa napiga story na mwana Simba mmoja, akawa anamzungumzia Fadlu Davids, kocha mpya wa Simba. Anakwambia ukimwangalia yule kocha alivyo, jinsi anavyojua kupiga pasi, anaonekana yuko vizuri, fiziki iko vizuri. Anakwambia yule akienda Yanga, Azam anaanza.
Yaani shida kubwa inakujaje? Wachezaji wengi ambao wamesajiliwa, makocha wengi ambao wamekuja Simba ambao walikuwa hana majina ndio walio click ndani ya Simba. Lakini wakocha wengi waliokuja na majina hawakufaulu.
Kwanza chukua hiyo kwa mwana Simba mwenzako. Anakwambia yule akienda Yanga, Azam anapata namba yule.
Nakuja sasa hiyo, nakuja hiyo. Nakuja.
Anaingia kama mchezaji sio kocha.
Yaani nakuja hiyo. Davids ni kama unavyomuona, ni kama kocha mchezaji. Mimi kwanza siku ile nilivyomuona, nasema huyu mchezaji Mwarabu wa wapi huyu? Mbona kama Mwarabu kule Egypt kule. Kama mbona kama mchezaji kama mdogo mdogo, tumezoea matondo anaonekana kocha. Jamaa akaniambia ndio kocha mpya. Sio unaelewa? Sio anafundisha kupiga pasi. Anaambia pasi inapigwa hivi, pasi inapigwa hivi. Kwa mwaka huu bwana tumepata kitu kizuri, tumepata kocha mpya.
Hata kufunga anaonyesha kwa kweli inafungwa hivi.
Sio jamaa akaniambia huyu mko anapofunga kwa baraka kwenye mazoezi. Nafunga funga. Ile funga funga watu ampe nafasi. Ile sasa ndo akawa mfungaji bora wa ligi hii. Funga funga huyo. Kwanza uliona ile mechi ya Simba na Yanga, uliona ile 2-1. Unaona ile goli alifunga ile. Lakini alichukua mabeki wawili.
Balai, lakini umetoka vichwa chini.
Si ndio nakueleza hii kwa ina utulivu Simba ile. Sasa Simba ile utulivu. Je, akawafunga Yanga ngapi?
Na VAR ipo.
Juu waende wakahakikisha kwenye VAR inaonekana kabisa tu Mwamnyeto alipeka mguu.
Imeletwa sasa hivi.
Penalty. Sasa pale inaonekana bwana Mwamnyeto alipeka mguu, wakati funga funga anaenda kufunga, mkoa anaenda kufungwa, wale wanaenda kusikilizia kule.
Sasa hivi wala wana Simba msimu uliopita mlikuwa mnalalamika sana bwana, mnaonewa na marefa.
Ile inavutwa ile.
Sasa hivi wakaamua wawaletee kabisa VAR ipo.
Sawa, safari mambo ya malalamiko yanabakia upande wa Yanga. Watasema unajua Yanga watapigana kutokana na nini ujue? Na vurugu. Kwamba sisi tuna wachezaji wazuri, mbona tunafungwa? Bila kujua kwamba ni Spain mpya hii.
Vijana wadogo.
Wadogo wakina William wanakimbia balaa.
Bwana
Wewe William jana umemuona? William jana umemuona? Yule winga wa nani wa Spain.
Niko vizuri.
Sasa wale ndio Karba. Ndio Karba wachezaji walioko Simba. Vijana ndio design ile inayokuambia akina William. Ndio wachezaji wengi.
Mchungaji, una neno gani la mwisho la kuzungumza, pengine kuambia lolote viongozi wako wa Simba, lakini pia mashabiki wenzako wa Simba, wanachama pamoja na wachezaji wa Simba kabla msimu mpya haujamalizika, haujaanza?
Mimi neno langu ambalo nawaambia kwamba tayari kadi shani, kadi full.
Endelea.
Kadi full.
Endelea, endelea.
Neno langu nalowaambia wana Yanga Afrika, wana Simba kwamba wana Yanga tarehe 8 ndio biashara imekwisha. Kufungwa tena na Yanga ndio mwisho. Pili, viongozi wa Simba na bado naendelea kuwasisitiza wahakikishe, mbona bana, wahakikishe utulivu uliopo uendelee ndani ya Simba. Kwa sababu utulivu huu ndio utakaoleta makombe ndani ya Simba Sports Club. Na utulivu huu ndio utasababisha tuweze kuwaadhibu Yanga. Sisi tuna kitu. Hapa tuna kitu kimetubana. Yanga inaweza katufunga 5, afu akaja katufunga tena 2, alafu safari anatuhadisia tena atatufunga tena wakati tuna timu mpya. Hilo ndio tuuma zaidi. Mimi nikwambia kitu, njia itafunguka kuanzia tarehe 8. Baada ya kuwafunga wa Yanga ndio maisha mapya yataendelea ndani ya Simba. Baada ya kuwafunga Yanga ndio mambo mengine.
Kwa zile tano zinawauma bado.
5 kwani tumezilipiza? Hatujalipiza zile. Kwa hiyo tunao mpaka mwisho. Watu wanasema na timu bora.
Mpaka kwa mabango wako wanaweka mchungaji.
Mimi nakwambia hivi, hao wanasema na timu bora. Lakini tarehe 8 ndio maneno yote yatakapoishia hapo. Simba Sports Club itakuja kufanya kitu ambacho hawakutarajia wao kama wao. Maana wao wanaingia na matokeo. Yanga wanaingia na matokeo, wanaingia na wachezaji. Sisi tunaingia kama hatuna matokeo, tunaingia tukacheze mpira. Sasa niambie nani atachukua point 3 hapo?
Shughuli itakuwepo. Bwana mchungaji, mimi niseme shukran sana, tumezungumza story nyingi sana. Mimi niseme shukran kwa leo. Tuishie hapa, nadhani kuna muda bado upo. Simba bado wako Misri. Nadhani kuna vitu vingi vitajiri huko tutavizungumza. Kuna jezi za Simba zitatoka, tutakuja kuzichambua kuelekea katika siku ya Simba Day. Mimi niseme shukran sana mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki sana. Tunawaombea viongozi wetu waendelee kudumu, wawe na afya njema ili siku ya Simba Day na siku ya tarehe 8 tuweze kuwazibu Yanga vizuri.
Shukran.
Asante sana.